Willy Paul, Willy Pose, Willy Paul, Willy Pose. Ha! Niaje, niaje, it's your boy Willy Paul. Don't forget to subscribe on Dizzim Online, baby.
Karibu sana nchini Tanzania Willy Paul, na kikubwa zaidi ambacho tungependa kukifahamu kutoka kwako ni kwamba wazo lako la wewe kufanya media tour nchini Tanzania lilianzia wapi?
Unajua kwanza Tanzania, like showbiz ya Tanzania ni dope sana, unajua. So niliona kwanza nikuje mwenyewe, it's my first time hapa. So alafu pia napanga kuwork na artist wa Tanzania sana. So lazima ningekuja mimi mwenyewe. Yeah, cause pia showbiz yenu mnaichukulia serious. Yeah.
Ni upande upi ambao ukiutazama kabisa unafikiri ndio upande ambao wewe utafanya kazi na ushachagua idadi na aina ya wasanii ambao unafikiri kufanya nao kazi hapa nchini Tanzania?
Nimekuja tu, mziki ni mziki, unajua. Yeah, mziki ni mziki. Pia nalingana na content, unaimba kuhusu nini? Alafu salvation ni kitu personal, ni kati yako na Mungu wako. Yeah, man.
Okay, Willy Paul, wewe ni mmoja wa wasanii ambao mlipata nafasi ya kukutana na Rayvanny alipotembelea nchini Kenya, na bila shaka kuna mawili matatu mliyozungumza. Okay, kipi ambacho kikubwa ambacho nyinyi mlikizungumza hasa kama wasanii?
Si unajua ni behind the scenes tu kama kawaida.
Okay, tupatie sababu za wewe kuweza kukutana na Rayvanny na mazungumzo yenu yaliishia wapi hasa?
Okay, kuna vitu mob ama zile vitu siwezi weka wazi kwa sasa, but watu wata find out pole pole tu. Pia watu tuwapatie ka homework, wakuwe disturbed kidogo, wakuwe confused kidogo. Alafu baadaye tu watajionea tu, unajua.
Okay. Mazungumzo yenu hivi yaliishia katika hatua za nini kufanya kazi ya pamoja?
Naweza sema nitanyamaza tu pia, watu watajua baadaye, unajua. Mi sipendi kuongea sana, napenda kuonyesha through actions, unajua. Yeah, but then Rayvanny ni msee namkubali sana. Alafu tulikuwa tunaongea hata before aji yani akam Kenya. Yeah, so yeah, nitanyamaza tu, watu watajionea tu miujiza miujiza hivi.
Okay.
Yeah.
Sababu hatuhitaji tuone kama muujiza kwa sababu tayari umeshafika hapa. Sasa tunataka tufahamu kile ambacho ni ukweli kati yako wewe na Rayvanny na sababu kubwa ya nini kukutana hasa ilikuwa ni nini?
The reason nasema nitaacha watu wajionee ama watu wajisikizie ni cause unajua saa zingine unaweza ongea sana, alafu kitu una deliver hata haiambatani na ile kitu ulikuwa umesema. So mi venye mi hufanya, mi huambia wasee, unajua actions zina speak louder than words. So mi natulia, watu watajionea tu wenyewe, unajua.
Okay. Lakini mimi ulipo sitegemee kwamba labda utudanganye, nafaa utuambie kile ambacho mmezungumza kukifanya. Pengine kama kipo tujue okay.
Hey.
Ndio hicho.
Hey. Sasa tulizungumzia mziki. Yeah, so nimekupatia clue, tuliongea kuhusu mziki. Yeah.
Of course hata mimi sasa hivi tunachokizungumzia ni muziki, lakini kwa Rayvanny nafikiri inaweza kuwa tofauti kabisa.
Ona yule yako.
Tunaweza kuzungumzia ni muziki. Je, kwa Rayvanny kinaweza kuwa ni tofauti na kile ambacho mimi na wewe tutaweza kukizungumza, kwa sababu mbali tunapo tunaweza kuzungumzia muziki mimi na wewe, lakini kwa wewe na Rayvanny mnaweza kuzungumza zaidi ya muziki mpaka mkafikia hatua ya kufanya muziki.
Labda tunaweza tukafanya mziki. Yeah.
Labda mnaweza.
Yeah, ikiwezekana mi sina tatizo, like me I'm okay. Anytime, any day. Yeah.
Okay, so you have to be ready to work with you.
Me like I'm ready. If he's ready, then I'm ready.
So you guys can do something.
Yeah, we can work if he's okay with that.
I think it's okay. Okay. Skendo zinazoendelea kwenye muziki wa Injili nchini Kenya, hasa zile ambazo zinakuhusu wewe, unafikiri zinajenga ama zinabomoa? Na kama zinajenga, Zinajenga kwa asilimia ngapi?
Mimi?
Yes.
Ai, mi sijui. Mi nimekuwa na scandals kweli?
Zimekuwa nyingi sana.
Ai, labda watu wananiongea tu sana. Eh.
Wewe kama Willy Paul, kukosa kushirikishwa kwenye tuzo za aina yoyote hasa za muziki wa Injili nchini Kenya ama Afrika kwa ujumla, unajiona katika nafasi ipi na unafikiri kukosa kwako tuzo kunaweza kukushusha kimuziki?
Sijawahi tamka, lakini kitu naweza sema, wale ma-artist wa great, they don't win awards. Yeah, si lazima win award ndio, yani ndio ukuwe msanii. Kama unajiamini, uko sawa, God amekubless, uko sawa, jiamini na ufanye kazi kwa bidii.
Je, kwa awards ama kuwa nominated katika awards zozote hapa nchini Tanzania, nchini Kenya ama Afrika Mashariki na kwa Afrika kwa ujumla, unafikiri kwa namna moja ama nyingine watakuwa wanakukosea?
No, kama nitaekwa ni sawa. Nikiwin ni sawa, nisipowin ni sawa, but then siwezi eka akili yangu yote huko cause hiyo ni award tu, ni ka glass tu ama kachuma tu. Yeah.
Okay, tuizungumzie ngoma ya I Do ambayo ni ngoma yako mpya kabisa uliomshirikisha Alaine kutoka Jamaica. Video ya ngoma hiyo ni moja ya video ambazo zimefikisha 1 million views ndani ya siku kama 5 hivi. Okay, kabla hata ya wiki kuisha, na nafikiri ni ngoma yako ya kwanza kubwa kufika milioni 1 ndani ya muda mfupi sana. Hebu tuzungumzie kwako imekuwa na nafasi ipi katika muziki wako?
Sijajua watu wanasema nini, hiyo ni watu wamependa mziki. So far so good na nashukuru Mungu. Pia at least unajua Kenya kufika a million views ni a very big deal. Na mi nimeingiza like a million views in one week na I Do, which is to me it's an achievement na nashukuru Mungu.
Nafikiri ni wimbo wako wa kwanza kufikisha 1 million views kwenye siku 5.
Yeah, kwenye siku 5. Though niko na zingine zimeingia mita like 1 million plus, but then hii ndio imeenda haraka sana I Do.
Okay.
Yeah.
Story ikiwa ni kazi yako ya kwanza kufikisha 1 million views.
Na mi ndio nilikuwa msanii wa kwanza Kenya mzima kuingia million views na Situlie.
Okay. Mahusiano yako wewe na Size 8 mpaka sasa hivi bado ni kama yale ambayo mlikuwa mkifikiri sana kufanya kazi za pamoja?
Yeah, Size 8 ni kama dadangu. Ye ni dadangu, mi ndugu yake. Yeah.
So kufanya kazi ni muda wowote.
Wowote.
Okay. Tuzungumzie gospel ya muziki wa Kenya hapa nchini Tanzania. Ukiwa nchini Kenya wewe unaitazama vipi na unaiona katika sura ya namna gani?
Sijui, but ile kitu unajua ni kila mtu ako na style yake ya kuomba Mungu ama ya kupraise Mungu, unajua? Niko sure wewe uko na style yako ya kuomba. Unaweza kuwa unanyamazanga, unaomba kimoyomoyo, ama unaweza kuwa pia wewe ushout ukiomba. Yeah, so the same thing.
Okay. Tuzungumzie kuongezeka kwa idadi ya wasanii wa muziki wa Injili kwa kipindi hiki cha miaka tuseme kama 5.
Kuongeza nini?
Kuongezeka kwa wasanii wengine hapa katika industry ya muziki wa Injili.
Oh. Aha.
Nafikiri kile ambacho kinawafanya waongezeke sana ni kitu gani? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wao ambao mko huko na nafikiri ushaliona hilo pia.
I think watu wanataka tu Mungu, kila mtu anataka Mungu. Yeah.
Nafikiri kipindi cha nyuma haiko hivyo.
Sijui about then, but najua about now.
Yaani kwa maana ya kwamba unafikiri kwa sasa hivi wanataka sana Mungu,
Si like sijui kama ni siku za mwisho zinakaribia ama ni nini.
ambazo ndo zile walisema kwamba pengine watakuja kwa jina lake. Sasa tutajuaje kwamba wewe si miongoni mwa hao?
Sasa wewe hufai hata kujua cause mi niko okay na Mungu. So kama yeye ako sawa, mi niko sawa.
Okay.
Yeah man.
Naam, tuzungumzie kile ambacho tunakitegemea zaidi ya kufanya media tour nchini Tanzania kutoka kwako.
Hapa of course lazima nitoke kama nimeingia studio. Yeah.
Lakini nafikiri kuna studio ambazo ushaziona kwamba hii studio lazima nikifika Tanzania tutafanya kitu.
Venye tu nilikwambia before, like siongeangi sana about kitu before nifanye, but then ile kidogo naweza sema ni sitatoka bila kurekodi, lazima niingie studio.
Okay. Okay, wewe ulipiga picha na Rayvanny na Sema mmoja wa simu wako wewe.
Me I'm here to talk about myself. Sitaki kumzungumzia mtu anajaribu pia, unajua?
Okay. Anajaribu.
Eh.
Okay. Sawa basi, tuzungumzie kile ambacho unafikiri ni shida kubwa sana ipo katika muziki wa Injili nchini Kenya. Unafikiri wewe unaweza kuwa solution ya tatizo hilo ni
Mimi hata kitu ya kwanza hata sikuwa nimeweka clear. Mi ni msanii, niko hapo kuinspire. That is why unaona mi naweza imba love song na naweza imbia Mungu wangu, naweza imba anything nataka as long as Mungu ako okay now. Yeah.
Au sure you are kwamba unachokifanya wewe Mungu yuko very okay with it?
Cause ingekuwa yuko okay, then hazingekuwa zinaenda sawa.
Okay. Unafikiri successful ndio inafanya mtu aonekane anafanya sawa kwa Mungu?
Kuwa successful. Of course, kama mi venye najua ile maisha nimetoka tangu nikiwa mdogo up to now ni favor tu ya Mungu na blood yake ndio imekuwa ikinicover all that time.
Okay, lakini nafikiri kwa unachokisema kwamba mafanikio yanaweza kuwa ni moja sababu ya kuonekana kwamba Mungu anapenda kile ambacho kinafanyika. Wapo watu ambao wanafanya vitu ambavyo si vyema kwake, lakini wapo katika muonekano wa kuwa wana mafanikio.
Sasa mimi sijui about them. Unajua relationship ya mtu na Mungu ni personal. So ujue huyo mtu unasema anaambianga God nini wakiwa wawili. Yeah.